Tazame sasa mchango wake kwenye kikosi cha Yanga kama ambavyo tunataraji hapa, tuambatanishe na kikosi cha Yanga. Kikosi cha Yanga bwana, ambacho kinabashiriwa, kinatabiriwa kuwa goalkeeper
Hicho sasa ni cha mechi za kimataifa.
mechi za kimataifa, cha kimataifa, kikosi cha kimataifa cha Yanga cha ligi ya mabingwa barani Afrika.
Cha mechi za klabu bingwa.
Goalkeeper ni Djigui Diarra, nambari 2 ni Juma Shabani, 3 Joyce Lomalisa, nambari 4 ni Bakari Mwamnyeto, 5 Yannick Bangala, 6 ni Gaël Bigirimana, nambari 8 ni Khalid Aucho, 7 Aziz Ki, nambari 10, nambari 11 ni Bernard Morrison, 10 Faisal Salumu, nambari 9 ni Fiston Mayele.
Hicho ndio kikosi ambacho kinatazamiwa kuwa kikosi cha kimataifa kwa Yanga kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao. Tukianza kutazama golini, pasi na shaka yoyote Diarra ana nafasi ya kuendelea kusalia hapo kulingana na mtu wake wa karibu kwenye nafasi hiyo, Abu Twalibu Mcheri. Kwa hiyo unaona kutakuwa kuna Diarra golini, ataendelea kuwa yeye namba 1. Juma Shaban anaendelea kuwa namba 2 kwa sababu tayari ni sehemu ya hiyo nafasi. Bakari Nondo Mwamnyeto, yani Bangala, hawa tayari wameshalionyesha hilo msimu uliopita, na inawezekana pia kukawa labda kuna mabadiliko akacheza Job na Bangala, lakini kwa Bangala kurudishwa kama beki hilo linawezekana kwa 100% kutokana na ubora na uwezo wa wachezaji wengine walioongezwa kwenye timu, kutokuwa na uwezo pia wa kucheza nafasi zaidi ya moja kwa ubora ule ule katika nafasi za beki na kiungo, kwa sababu Bangala alikuwa na, kwa quality ya Bangala ni sahihi pia kuendelea kutumika kama beki, kama kiungo mzuiaji, lakini kwa kuwa una mtu mwingine ambaye anaweza akakupa walau ule ubora wa Bangala au zaidi yake, kwa hiyo unakuwa unachagua pia hata la kumrudisha chini akacheza na Mwamnyeto. Lomalisa amesajiliwa kwa ajili ya kuja kucheza hiyo nafasi, yani sio majaribio, sio kitu kingine, kwa sababu ni mchezaji ambaye amesha prove, ana records kubwa. Miongoni mwa rekodi yake moja alishaingia kwenye kikosi bora cha Afrika mwaka 2016 kwenye CHAN. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye ni bora sana na ana uwezo mkubwa. Unakuja kwenye eneo la katikati hapa kidogo unapata kigugumizi. Yupo Bigirimana, yupo Khalid Aucho. Hapo Babukaji umuoni Sure Boy, lakini inawezekana uwanja wa mazoezi ukaenda kukuletea kitu tofauti na namna ambavyo mtazamo wa kawaida. Kwa hiyo hapa kwa Bigirimana na Aucho kidogo inawezekana hapa mmoja kati yao akapoteza hiyo nafasi kutokana na fomu ya Salum Abubakar Sure Boy. Sure Boy amekuwa bora kwa nafasi ambayo anacheza na ameonyesha hilo kwa muda mfupi sana. Unajua Sure Boy hakupata muda mrefu wa kucheza, hicho kitu cha kwanza. Na muda ambao amepata kucheza ulikuwa bado ni useme una uwezo wa kumsubiria, unajua yani tusubiri tuone ata improve vipi. Lakini kilichosubiriwa zaidi ni kuona namna gani pale katikati panavurugika. Bangala mara anacheza kama beki, muda mwingine mara atacheza Bangala na Sure Boy, Aucho na Sure Boy, lakini mpaka ikafika hatua kocha Nabi akalazimika, yani mchezaji mmoja naamini mpaka kuja kustick kwenye hii plan ya kutumia mabeki watatu ni kutokana na kuhitaji Salum Abubakar Sure Boy acheze kwenye baadhi ya mechi, hususan mechi ya nusu finali dhidi ya Simba na mchezo wa finali dhidi ya Coastal Union. Na baadaye alibadili mfumo, lakini bado Salum Abubakar Sure Boy aliendelea kuwa sehemu ya mchezo na akachangia kuanzisha mashambulizi ya upatikanaji wa mabao mawili. Bao la kwanza ambalo anafunga Faisal, yeye ndo alitoa pasi kwenda kwa Heritier Makambo, na bao la pili ambalo anafunga Makambo, yeye ndo alipiga ule mpira mrefu ukaenda ukakutana na ukaokolewa na ukakutana na Makambo akapiga akafunga. Kwa hiyo kutokana na baadhi ya matukio na ukizingatia sasa hivi Salum Abubakar Sure Boy ndo anapata muda mzuri wa kuwa kwenye maandalizi ya pamoja na timu kuelekea msimu unaokuja. Sasa kama tu hakupata maandalizi mazuri na aliweza kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, na kuna baadhi ya mechi mifumo ikawa inabadilika ili yeye awe sehemu ya mchezo, what if kipindi hichi? Kwa hiyo hapa katikati kwa Bigirimana na Aucho, Salum Abubakar Sure Boy akiongeza kitu atasajiliwa. Quality ya Bigirimana ni kubwa sana, Quality ya Aucho pia ni kubwa sana, na ukizingatia hawa wana uwezo. Aucho alizungumza kwa maana ya ligi ya Tanzania, nguvu yake, yani kasi yake na nguvu sio kubwa. Kwa hiyo mashindano ya kimataifa yanahitaji ile nguvu. Kwa hiyo labda kama kwenye mazoezi kuelekea kwenye maandalizi ya hizo mechi wakionesha zaidi ya walichonacho hichi ambacho tumekishuhudia, basi inawezekana Sure Boy akasubiri. Lakini tofauti na hapo, inawezekana hapo katikati wakajichekecha pia. Kwa kuelekea huko mbele, naona patabaki kama palivyo. Morrison kulia, kushoto, Aziz Ki akitokea as a winga kulia. Lakini kuna nyakati pia inawezekana akatokea as a attacking midfielder, kwa maana kiungo mshambuliaji akacheza hapo kwa Faisal, huku pembeni labda kama una winga mwingine ambaye ana uwezo na ikitokea, na kwa kuwa kuna baadhi ya tetesi zinasema kwamba inawezekana Msuva akasajiliwa, labda ikitokea akisajiliwa Msuva anaweza akaenda kucheza winga kulia afu Aziz Ki akarudi, lakini palivyokaa amekaa sawa. Faisal kucheza as a number 10, ataendelea kuwa hapo kwa sababu ubora ameshauonesha na mwalimu ataendelea kuhitaji huduma yake. Fiston Mayele kwenye eneo la mwisho ameshajipambanua kwamba yeye ndiye mshambuliaji kinara, mshambuliaji kiongozi. Kwa hiyo anastahili kuendelea kuwa hapo mpaka pale nafikiri Kambole sasa. Kwa Makambo sio rahisi sana. Makambo unaona kabisa mazingira ameshamtengeneza kuwa chaguo la pili la kocha, ama inapotokea timu inahitaji kuwa na washambuliaji wawili ndio yeye. Lakini Kambole bado hatujapata nafasi ya kumuona. Inawezekana akipata nafasi ya kucheza akaja na kipya kuliko hata ambacho Mayele yuko nacho, na mwisho wa siku akawa ameongeza kitu wananchi na kukawa sasa kuna ushindani wa karibu zaidi.
Hapo kama Kambole atakuwa na kiwango sawa, hakuna haja ya kocha Nabi msimu huu kuachana na kutumia striker moja na akabadilisha kutumia strikers wawili.
Sio rahisi sana kwa sababu ukiangalia plani ya timu, kwa sababu hapo Morrison ni winga mshambuliaji na ana uwezo wa kutengeneza nafasi na kufunga. Aziz Ki kadhalika, Faisal kadhalika. Kwa hiyo tayari hapo mbele Yanga wana mabao. Ukimchukua Morrison ana uwezo wa kukupa idadi ya mabao ukiangalia performance yake kwenye kombe la shirikisho.
Hapo mbele penyewe sio mchezo.
Umeona Aziz Ki ukimtazama, Faisal pia ukiangalia fomu yake tangu ameanza kuwa chini ya Nabi, ameanza kucheza as a number 10 kama kiungo mshambuliaji, amefunga na hata msimu uliopita pia amefunga mabao na kutoa pasi za mabao. Kwa hiyo ukitazama hao wachezaji wanne wote katika hilo eneo la mbele, wote wana uwezo wa kukupa magoli na kukupa pasi za mabao. Hata Fiston Mayele kadhalika ana uwezo wa kukupa mabao, ana uwezo wa kukupa pasi za mabao. Kwa hiyo washambuliaji wawili itakuwa ni option ya pili, ni chaguo la pili pale inapotokea timu labda haiwezi kufikisha mipira kwa mshambuliaji wa mwisho, au hata baadhi ya wachezaji wa pembeni pia kushindwa kutengeneza nafasi nyingi, na option hiyo ipo, na sio kwamba atalazimika tu kumtumia, kwa sababu tumeshashuhudia ameshafanya hivyo zaidi ya mara moja na timu ikafanikiwa kutoka kwenye nyakati ngumu dhidi ya Simba. Alitumia washambuliaji wawili Makambo na Mayele, na ikawasaidia kwa maana watu wakastiki kumkaba Mayele, baadaye wakastiki kumkaba Makambo, space ikapatikana. Faisal ndipo alipowahukumu Simba.